Good morning, ladies and gentlemen. This is yet another morning God has given us and has actually awarded us. It's by grace that we are alive and we thank God. This is the 4th of March, no, the 4th of April, 2026, this year that is. And today is a Sabbath day. We are actually going out for a worship service which is going to take place at a church called Kiburanga SDA Church. We are beginning a new quarter. With the Adventist Church, we have what we call quarterly lessons. So we are beginning a new quarter, and this quarter we are now talking about having a relationship with God. I know that we live in social lives, lives that require a lot of interactions here and there. Julia, njoo tuende saa hiyo. I'm calling my girls and boys so that we could travel together. We live in relationships, and we are now beginning a Bible study guide for the entire 3 months, which will be delving upon our relationship together with our friends, our neighbors, our own selves with God. In fact, today, as the first lesson, we are going to have what we call a body check. We are going to check our relationship with God. And those of you who will be in various church services today, allow me inform you that we are going to delve upon the book of Revelation chapter 3, verse number 14 to verse number 22. Majorly, our core thought will be from that book, because it is a reality check for all of us who are Christians, for all of us who are religious, for all of us who are pious. We are told about our condition and the condition which we think we are. So you go check on that verse. It is going to be good for us all. So in the course of the day today, I am going to be with you in this channel. We shall be offering services. We are also going to have, being an Easter weekend, we are also going to have the service of the Holy Communion, which is going to be served at Kiburanga SDA Church, where we are also going to be in attendance and of course we want to participate. Other than that, we will be having an ambassador Sabbath. In the Adventist Church, we have what we call the ambassadors. Ambassadors are young people, according to us, who are aged between 16 and around 25 years. These are people who are almost finishing school, that is high school, ordinary level, and either in colleges, in that order. So we are going to meet such. We are going to meet such, and we are going to also have a talk with them. So I welcome you to my video today, and I believe it's going to be a very good day having our young people being talked to through sermon, and also having a Holy Communion, after which we shall call it a day. I'm yours truly, Evans Okongo from Kenya. And if you have not had the opportunity of subscribing to my YouTube channel, kindly consider to do so. For when you consider to subscribe, you grow together with me, and I always feel the pleasure of having a good number or a good group. Thank you, and let's have a very nice Sabbath out there. For those of you who are not Sabbath keepers, we wish you well in your religious life so that you keep on growing. We will be frogging as and by when we get to meet again. But the video is continuous, so I'll be giving tenets a little here, a little there, so that we can be together. So my crew here, whom we are traveling together with, let's see them and say hi to them. Yeah, say hi.
Hi.
Yeah, this is Moses. Moses is saying hi. And of course, Julia is saying hi from the back. Julia. Yeah, these are the crew that we are traveling together with. Hope to meet you at Kiburanga. Yeah, we have made just a stop once again at Jumia, together with Moses. And of course, we are with Moses and Julia. You can see them. But we are on transit to the church. We will definitely be in the church in a short while, and then we will be worshiping there.
At the end of the day, we shall be together.
33. Tumefika. First Corinthians 15 verse 33. Inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Narudia, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Fungu libarikiwe. Tusimame na wimbo nambari 150 tukiongozwa na Church Chorister.
Tusimame wote na wimbo wa namba 150.
150.
Wimbo namba 150. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani. Tuimbe kwa furaha. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani. Moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wana tiini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wana tiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako, Ee Mwokozi, linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wana tiini amri. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, kufukuza giza, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kuona uso, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, Pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Walipokaribia meza ya Bwana, nenda mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Ndipo wakaanguka mmoja mmoja, na Roho wa Mungu juu yao kwa kazi ya Bwana. Kumbe tunatiwa nguvu tunapokaribia meza ya Bwana. Wakatiwa nguvu walipokaribia meza ya Bwana, nenda mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Ndipo wakaanguka mmoja mmoja, na Roho wa Mungu juu yao kwa kazi ya Bwana. Kumbe tunatiwa nguvu tunapokaribia meza ya Bwana. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele. Nasi tunatiwa nguvu tushiriki kwa meza ya Bwana, jukumu ni letu tuwalete kondoo kwake Yesu, mahali palipo heri, furaha, hakuna huzuni. Tusiwe wa kuwatawanya kondoo, Roho wa Bwana atie upendo ndani yetu, hivyo muda tulionao ni wa kuleta wengi zizini mwa Bwana. Nasi tunatiwa nguvu tushiriki kwa meza ya Bwana, jukumu ni letu tuwalete kondoo kwake Yesu, mahali palipo heri, furaha, hakuna huzuni. Tusiwe wa kuwatawanya kondoo, Roho wa Bwana atie upendo ndani yetu, hivyo muda tulionao ni wa kuleta wengi zizini mwa Bwana. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele. Pasaka ipo kwa ajili yetu, msirudi nyuma, msitetemeshwe. Ushindi uko pamoja nasi, Yesu anatuita sote. Hivyo tutatiwa nguvu na Yesu iwapo tutasonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Nipende kuwakaribisha katika ibada zetu siku ya leo. Tuko na ibada mbili, ibada ya huduma kuu ambayo ni ibada ya divine service, na vile vile baada ya hapo tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana, na yote yatatendeka kwa muda mfupi huu ulio mbele yetu. Kwa wale wasionifahamu kwa maana ya wageni, mimi ninaitwa Evans Okongo. Evans Okongo. Siku hizi ninaitwa Evans Okongo from Kenya. Kwa wale ambao mnapenda kuangalia mtandao, na karibu sana katika ibada zetu siku ya leo. Napenda sana kuwakaribisha vijana wetu ambao mmefunga skuli mkaja kwa ajili ya likizo fupi. Na mimi leo nimetembea na binti yangu, amekwisha wasalimia, lakini wale ambao mfahamu, si sasa nimsimamishe rasmi ili sasa mumfahamu. I believe you are not going to be offended. Kindly stand once again, my daughter. Yeah, huyu msichana anaitwa Julia. She's my firstborn. You can say hi, Julia, once again.
Ni Mungu tu. Hadi ubarikiwe.
Nitakuwa na wa sababu gari yangu ni kubwa sana, haiwezi ikawabeba wote. Nitakuwa nawaleta mmoja mmoja. Si ndio? I have enough of them. So yule alipata nafasi kwa sababu ya kuwa firstborn ni Julia. Hopefully going forward nitaleta na wengine. Si Moses yeye mmemzoea. Yeye is also my firstborn for boys. I'm a father of seven. Yeah, so by the time I finish the seven, you'll have known my family. So wamewatuma salamu na jameni, pokeeni salamu za wanafamilia. Hopefully soon than later we shall be joining us, all of us. Tutakuja wote ili tuwe hapa kila Sabato inavyostahili. La sivyo, karibu katika ibada ya siku ya leo. Tuombe kwa ajili ya kuanzisha ibada kwa sababu ya mengi yaliyo mbele yetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tuna wingi wa shukurani Sabato hii ya Ambassadors ambao umetuleta mbele zako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Sasa tunapoanza hadi mwisho, tuongoze kwa jina la Yesu. Nilipoambiwa na dada yangu Agnes kwamba nitazungumza na vijana, nilisitasita kwa sababu unavyokumbuka vizuri, tulikuwa nanyi kwenye ibada namna hii Sabato iliyopita kabla tujaenda pale Kiburui. Hata nikashuku niseme nini, lakini nonetheless, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, leo tutajifunza juu ya mahusiano ya kijamii kama vijana tunaokuwa, social relations, na tutaconnote maandiko, tutatoa masomo yetu katika maandiko tuelewe namna tunavyopaswa kuenenda kama vijana ambao sasa tumefika umri wa ambassadors katika kanisa la Kisabato. Naamini hili ni kundi ambalo wengi wanaamini ni watu wakubwa na wanajielewa, lakini wasipozungumziwa vizuri, basi this is the place where we start losing even members of our church. Hapa ndio tunaanza kupoteza vijana na kupoteza hata washiriki. Hiyo inanipa moyo kama mzazi ambaye pia nina maambassadors kwa nyumba yangu, kujihoji sana namna ya kuwafikia ili tuweze kuwaboreshea maisha yao. Sasa vijana, sikiliza. Maandiko yametamka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 juu ya mahusiano. Maandiko yanaelewa fika kwamba mahusiano yapo. And human beings are social beings. I want you to get this from the word go. Hata ujaribu vile utataka, hauwezi ukaishi mwenyewe. Loneliness is sickness. Waswahili wanasema upweke ni uvundo.
Uvundo yaani ni ugonjwa fulani wa wale madaktari kina Moriasi, mnaweza mkakubaliana na mimi, kuna terminology ya madaktari inaitwa septic. Sasa septic wound, upweke, kukaa mwenyewe hata mchana uje ujicomfort, usiku unaumia ndani kwa ndani. So there is no human being who was by virtue of a human being born to be alone. Tunahitajiana, na hata Biblia imetambua, lakini imeanza kwa onyo. Imeanza kwa nini? Inasema, narudia andiko ambayo tumeyasoma, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 10 wa 33, kwa hii yangu inasema hivi: do not be deceived, usije ukadanganywa, usidanganyike. Hapo unaonywa kutokudanganywa. Ina maana bila kuonywa ungedanganywa, si ni kweli? Be not be deceived, evil company corrupts good habits. Evil company. Kwa hivyo company iko, it is a good company and an evil company. Na vijana wetu ambao wana miaka 16 hadi ile mmesikia 35, viwango hivyo ni vya kudanganyana pakubwa, ni vya kudanganyana. Lakini onyo la Biblia linaanza kwa kutuambia kwamba usije ukadanganyika. Mahusiano mabaya huharibu tabia njema. Allow me now go back a little. Wakati mtoto anazaliwa, Sister Mchagwa, you can agree with me kwamba kuna uzani mtoto ili azaliwe utamruhusu aishi mpaka azeeke, lakini akizaliwa hajafikia huo uzani, basi anapelekwa sehemu fulani, anafanyiwa ukarabati kidogo, anapewa mazingira ya tumbo, ingawa yuko nje, si ndio? Ili afikie viwango vitakavyoweza kumruhusu kuishi. Mtoto huyo anapozaliwa, mahusiano ya kwanza anayoyafanya, ndugu washiriki, ni mahusiano na mzazi wake mama. Unaweza ukakubaliana na mimi, wakati mtoto ananyonya, mara nyingi ananyonya akiangalia mama kwa uso na mama anamwangalia. Mama ambao mmenyonyesha, mama ambao mmechuchisha watoto, mama ambao mmepakata, mnaelewa. Mtoto akikuangalia, first thing unamuonyesha ni nini? Hata msipoongea mnajua, mna smile, mnafanya namna gani? Mna smile. Na mtoto anapokuwa anaona hiyo smile, kuna kale ka attraction kanakuwepo, kuna ule mvuto, anajihisi kuwa mmoja kati ya wanajamii. Kadri anavyoendelea, by the way, memory ya mtoto inaanza na miaka 3. Mtoto ambaye hajafika miaka 3 hajijui. Yaani kwa kizungu tunasema he or she has a spatial knowledge. Spatial inamaanisha mtu ukimweka juu ya meza, hello, atatembea tu kama ardhini. Hana wasiwasi ya kuanguka, hata ukimpa moto atachukua tu moto kama vile anachukua maji. Tuko pamoja? Hata ukimpa udongo ataweka tu kwa mdomo kama vile atachukua ugali. Ajijui. By the way, mtu anambebea akili ni yule aliye karibu na yeye, mlezi. A reason why wale mnaoachia watu watoto kulea lazima wawe watu wenye akili lazima. To hapo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inakuza mtoto. Mtoto memory ikianza, maana kila mmoja hapa akiulizwa ulinyonya lini mwisho akumbuki. Sasa hiyo yenye ukumbuki ni hadi miaka 3. Tuko pamoja? Lakini baada ya miaka 3, katika human learning of course tumewahi jifunza kwamba akili ya mwanadamu huanza kushika mambo akiwa na miaka 3. Ingawa kuna kitu cha awali kinamtangulia ambacho kinaitwa speech. Anashika maneno kabla hajashika mambo. Watoto wana shida na reversibility. Nikisema reversibility, nikichukua kikombe hapa nikifiche hivi, hataelewa kwamba kiko huku nyuma. Haelewi. Kwa hivyo ukimtoa tu basi biashara imeisha. Lakini ukiona macho yameanza kuzunguka kwenda nyuma, Ina maana huyo mtu ana akili, anafaa apelekwe shambani, alime, alete maendeleo katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata? Ukiona tu mtoto ako able kufuata chenye kinaendelea, ina maana ameanza kuiga. Kwa Kizungu tunasema imitation. Ameanza kuimitate, na akianza kuimitate, hapo ndio wakati mwema ambao sasa mtoto kama huyo anafaa afundishwe, whether anasikia ama asikii. Tuko pamoja? The earlier the better, eh? Mkunje samaki angali mbichi. Hapo ndio utamwambia hii ni mbaya. Akifanya kitu una frown, unaonyesha sura ambayo ni ya kazi, ataelewa hapa kimeumana. Lakini ukicheka ambapo unamuita, maana watoto wote wameitwa majina ya goko, ya sokoro, ya tatabiara, ya mabiara, si ndio? Alafu na mtoni unamuita mutangi. That is nonsense. At the end of the day utamharibu. Mtoto unamuonyesha njia. Maandiko katika Mithali 6:22 anasema mfundishe mtoto njia anayopasa kwene, akiwa mzee atasahau, si ndio? Atakumbuka hata akiwa mzee. I vividly can recall anything my dad told me while he was alive. I can for real recall. Lakini wale wazazi ambao hawapati muda wa kuzungumza na watoto wao wanawapoteza hata kama wanaishi. Sijui kama hii inaingia. Yaani mumeua kabla hamjafa. You are killing. Every time should be utilized to teach our children, our young people, issues about life, more so about relationships. Hallelujah. Hivi mnanipata? Soma nami sasa. Hii naomba mtu asome. Kitabu cha Deuteronomy chapter 6 verse number 4. Alafu ukisoma hapo ni amri watu walipewa wasome, lakini uruke mpaka verse number 7. Sasa unisomee 7 kabisa na nguvu. Inawezekana na 8. Hebu soma.
Inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Inasema Enda pole pole. Ikianza kuzungumzia kufundisha, hiyo sasa lazima tuiangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa uzembe.
Kwa bidii.
Mnajibu, mimi niliwaambia sio pastor. Nawe uwafundishe watoto wako kwa uzembe.
Kwa bidii.
Napenda niwakumbushe ndugu washiriki, uzembe si cheo. I like my father, don't take offense on this. I normally watch you occasionally. Somewhere I've watched you. I saw you have some beehives somewhere. Eh? My father Ondai, I'm talking to you and I'm addressing you direct. I watched you somewhere recently, actually 2-3 days ago. I learned umeweka nyuki sehemu fulani. Then later I saw you with some cows. Mtu yuko lazy ambaye damu yake tu inaongea laziness. Ana uwezo wa kuweka ile vitu niliona. Anaweza. Biblia inasema mtu lazy, mtu mvivu, vijana. Yaani hata kutoa mkono akachukua sahani kitu sahanini akaweka mdomoni bado ni shida. Tuko pamoja? Lazima tuwe watu wa bidii. Onyo linakuja kwetu wazazi. Lazima tuanze kwa kuwafundisha watoto wetu. I like vielezi vya Biblia. Kwa bidii. Inamaanisha kuna watu wanafundisha lakini hamna bidii ndani. Kufundisha unafanya vizuri, lakini lazima wafundishe kwa bidii. Sikia bidii. Endelea.
Na kuyanena uketipo katika
Sasa sikia, mtu mwenye ana bidii, maneno hayo unapoyafundisha vijana unayanena uketipo. Endelea.
Uketipo katika nyumba yako.
Endelea.
Na utembeapo njiani.
Na unapotembea.
Na ulalapo.
Unapolala.
Na uondokapo.
Na unapoondoka. In other words, kama unasikia hiyo vielezi na vitenzi, halo, ni wakati gani unafaa kuacha kufundisha?
Hakuna.
Mbona mmekaa ni kama hatuelewani? Halo, tunaongea na wazazi na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Uyaongee unapoketi nyumbani kwako, uyaongee unapolala nyumbani popote. Of course watu wanalala. Uyaongee unapoondoka, uyaongee unapofanya namna gani?
Unapotembea. Swali, unafaa kuacha kuongea lini? That means education is continuous, it's forever. Hata vile umezeeka hivi usije ukasema I retired. You have never retired because a definition of a young person ni yeyote aliye mdogo wako, huyo ni mtoto. Sawa sawa? Lazima afundishwe wakati wowote. Wakati wowote. Wewe kutana na watu njiani, waambie. Wakute wanapoamka waambie, because sio kila wakati watu wako tayari kusikia. Sasa mimi ni mwalimu, hata nafundisha darasani na ndani ya darasa naona watoto wanalala na ni saa 4. Ina maana walilala nyumbani saa 6 ya usiku. Kuna haja gani niendelee kuumiza body mass? Hello? Inaumia bure wakati mtu amelala. Si nimkumbushe namna anafaa ale mapema, alale mapema, si ndio? Ili amke akiwa fresh ameoga. Hiyo ndio naahirisha syllabus na kuja hii ya social life. Maana ni ya muhimu pia. Fundisheni watoto wenu hygiene. Wafundisheni how to interact so that they interact amicably. Wakiambiwa mapema, I know we shall have a formidable future. Bwana Yesu asifiwe. Waambie unapotoka, waambie unapotembea, waambie unapolala, ili mradi waambie sheria. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi tu, imetosha. Mstari wa 7, soma mstari wa 7.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Ehe. Hata si imejirudia tu. Nawe uwafundishe watoto wako kwa sawa. Kaa, kaa. Siku moja tulipokuwa tunatrainiwa ualimu, tuliambiwa hivi na wale lecture tutors wetu. Mkiona jamii imelewa, mkiona jamii ina tabia mbaya mbaya hapo ya kuiba, ya kufanya vituko, ya kutokutii, mjue walimu hawakufanya kazi. Sasa unajua walimu are the only civil servants who are found anywhere. In the church, they are there. On the roadside, pata mwalimu. Sio kila sehemu utapata askari. Lakini walimu wako kila. So when you see a society going wrong, kwa tunaambiwa tutahukumiwa sana mpaka nikaogopa kuchagua kuwa mwalimu. But nonetheless, kwa sababu ni jukumu letu, naomba niwakumbushe, ni vizuri tufundishe watoto wetu. Charity begins at home. Upendo unaanzia wapi jamani? Nyumbani. Sasa vijana wetu wengi ije iwe kwamba ni wagumu wa kutoeleweka katika kanisa, katika jamii, shida ni wazazi, shida ni walezi. Maana sio wote wamejaliwa kuwa na wazazi. Kuna wale ambao hawaishi na wazazi, lakini wanaishi na walezi, guardians. Kwa hivyo lazima tuzungumzie. Anybody coming to your house, make sure asiende kabla hujampa some tenet of truth. Umwambie, ukiassume kimekuramba hata wewe. Waswahili wanasema vita haina macho. Kwa hivyo kama ni mwizi umeachilia akaenda, anaweza akarudi kukuiba wewe. Kweli si kweli? Juzi nilikuwa nafanya kesi ya mtoto wa shule wa grade 5. Nilikuwa naambia watoto wangu jana hata hawakuamini. A grade 5 pupil. Na I'm before the camera. But sasa I'm not disclosing anybody. Akaja kwetu akatuambia, mwalimu, mimi nilipelekwa lunch kwa fulani. Tukala lunch siku ile vizuri. Baada ya kwamba tumekula lunch, nikaona mahali rafiki yangu anatunza ufunguo. Basi siku nyingine nikawahi kabla hajawahi, nikachukua vibuyu 6, nikachukua beseni, nikachukua chupa, nikachukua na vile jerrycans za mafuta, nikafunja funja, nikaweka kwa gunia, nikaenda nikauza scrap. Sasa mama ya watu walikuja, maana mama ya huyu wa kuibwa alikuwa, wote walikuwa ni group kahoot fulani ka kuibaiba. Sasa wamejisema wenyewe, tumeona hii si kawaida, wacha tuite wazazi. Mzazi amekuja, mwingine na mwingine. Sasa huyu aliyeibwa na amewahi piga watoto wake kwamba walimuiba na hawasemi, ndiye akuja kugundua aliumiza watoto wake bure. Hii tauni yetu hapa karibu. That implies watoto wanahitaji kuzungumziwa. An 11-year-old kid ameiba tayari, ameenda sehemu akaiba viatu.
Vimewekwa nje ya boma ya mtu, vinaitwa Air Force. Viatu vya 3000 shillings ameuza 700 shillings, vipya. The same day ame create damage, amekimbia chini kidogo, ameng'oa vitunguu vya watu shambani. Miaka 10 na ngapi? Akifika miaka 16, sio ni expert? So lazima tuelewe. Alafu mama hajawahi jua, akiangalia mtoto anaona a noble being, a child whom God can use. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaona ana malaika. I'm telling you, these are time bombs. They will explode at the appointed time. We must teach them daily the cause to effect of everything. Ukilala sana ulaze damu, matokeo ndio haya. Mimi kila siku nakuja na kijana wangu na sichukii watu wanavyofanya kazi. I'm sorry. Kila mmoja ana vile ana mtazamo. Sawa? Kila asubuhi nikija na kijana wangu huyu Moses, sio hapa kanisani, huwa naenda na yeye kila sehemu kila siku. He's the only guy who is my close associate. Huwa tumewahi kuta sehemu fulani hapo njiani, mama fulani analia ameachwa na jembe hapa boda. Asubuhi nikileta skuli, amelia, tena analia kikwetu. Halo? Jamani, nitapea watoto wangu nini leo? Wameenda wote wameniacha, yaani sitapata hata ya kubalilia peke yake nipewe shilingi mia ngapi? Sasa mimi nakumbuka naambia kijana wangu, unaona? Wewe enda uchekecheke shuleni kwa sababu baba yako ni gavana. Matokeo ni kama haya. Kuna siku utakosa kulisha wako wako, utakuwa nimezeeka. Alafu naanza kumkumbusha, si unakumbuka hata baba yangu alikuwa mzee, si alikufa ukaona, si alizikwa ukiona? Hivyo ndivyo hata mimi nitakufa. Aya, wewe cheka cheka saa hii hapa, alafu baadaye ukiajiriwa na familia utakosa cha kuwalisha, utalia asubuhi kabla ya jioni. Teach these children the truth. Tell them. Wengine wao wana tabia, sasa nitaambia mtoto wangu mkubwa nini? Si mimi naona ni mtu mkubwa na akili. Hakuna akili mbele ya mawaidha. Kama umesikia, si umesikia? Na kuna wale wanaangalia watoto kwa sababu wanajua Kiingereza kingi sana, hutaki hata kuongea. Mimi hata nasoma chile Kiingereza hayo, ni hata ndogo. Mwana mwana usomi, usomi yeye. Hakuna usomi mbele ya kulea. Hivi mnanipata? Kwanza hao wasomi ndio wana shida. Wewe unaona mtu hapo ndani ya gari ako na raha, lakini ana shida chungu kuliko. Ongea na watoto wetu kwa sababu ni jukumu la kimbingu. Hivi nani alisema wafundisheni watoto? Hivi ni Musa alisema ama ni Mungu aliambia Musa? Wewe soma hapo utagundua ni Mungu anaongea na Musa kwamba jukumu la wazazi ni kuongea na vijana. Vijana wetu tunawapenda sana. We were there sometimes back. But ask your parents, how did you navigate these murky murky waters mpaka mkafika hapa mlipo? They'll tell you. They'll tell you. Hasa katika kuunda mahusiano. Let us be very careful. Hii ni mantra nilitoa kwa lesoni ya siku ya leo, na naomba kila mmoja iandike ikiwezekana. Vijana wangu mnaokuwa, I think Julia, you are one of them. That's why I brought you so that you listen to this. Wanasema in the book of Desire of Ages, page number 407. Hiyo ilikuwa kwa lesoni huko mwanzo mwanzo, najua labda hamkuiona. Inasema hivi: A consistent life in Christ is a great miracle. Ah, hiyo hata hamjasikia. Acha niseme alafu nirudie kwa Kiswahili, si ndio? A consistent life in Christ is a great miracle. Vijana wangu mnaokuwa, mkiendelea kujishirikisha katika masuala ya kiroho, kama kuna muujiza mkubwa tunaosubiri, jamani, ndio huo, kumjua na kumpenda Mungu ukingali vijana. Godliness is a great gain. Kuwa na utauwa ni pato kubwa. I know we strive very much in this society ili tukue, tuwe na uwezo na nafasi katika jamii. But I want to tell you, joy is not bought by what we own. Of course, it can soften our life, lakini real joy is found in Jesus Christ. Hii haingii? Naingia?
Ni wakati umejihusisha na Kristo Yesu. Vijana wangu, msichoke kumwabudu Mungu. Maandiko yanasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Psalms 119 verse number 9. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii neno la nani? La Mungu. So vijana wanaotii neno la Mungu si kama wale ambao wamesoma wakalipiwa school fees na Mungu yuko mbali na wao. Those are two disparities. Hiyo ni dunia mbili ambayo imebaidika kama ardhi na mbingu. Tujifunze kumfahamu Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo 10, huwa naandikaga chenye nakuja kufunza na kinanipotea, but sasa hili nimekuja, si ndio? Tunasema na Mungu amekubali, si ndio? Matendo 10:35. Naomba hiyo nisomewe kwa Kiingereza alafu tusome kwa Kiswahili. Kiswahili huwa kinayeyuka kidogo, lakini mtu anisomea Matendo 10:35. Lakini kabla hamjasoma, endelea tu kuitafuta ipate usimame nione ni nani. Petro alikuwa ameitwa kwa mzee mwingine anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa mtu wa mataifa asiyejua Mungu wa Waibrania, lakini alikuwa amesikia habari za Yesu na akaamua kutafuta Yesu sana, na alipomtafuta Yesu sana akaonyeshwa kwenye njozi kwamba atafute mtu aitwaye Simioni aliye katika nyumba ya Simioni, basi aitwaye pia Petro. Sasa neno yake ni Petro, aje ili ampatie maneno. Sasa Petro amekuja na Kornelio amemkimbilia kumkaribisha, amemkaribisha ndani. Katika mazungumzo ya Petro kwenda kwa Kornelio, ndio hayo sasa. Kuna kitu ambacho Petro aliambia Kornelio ambacho kinatufaa sisi na vijana wetu leo. Hebu soma haya. Kizungu hakipo, nisome yangu. Inasema hivi. Acts chapter 10 verse number 35. Inasema hivi. But in every nation, vijana sikiliza. But in every nation, whoever fears him, yeyote anaye mwogopa, and works righteousness, na anafanya haki, is accepted by him. Anakubalika na yeye. Haleluya. Soma kwa Kiswahili nisikie.
Inasema, bali katika kila taifa,
Bali katika kila taifa, Kenya ikiwemo,
mtu amchaye na kutenda haki
mtu amchaye na kutenda haki
hukubaliwa na yeye.
Haleluya. How can we be accepted by the Lord, young people? Wacha tumche. Kumcha is to fear the Lord. Sehemu fulani katika maandiko yanasema, niliona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, ahubiri wote wote wote, vijana walikuwepo ndani, eh? Wote wakao juu ya nchi, watu kutoka kila lugha, taifa, kabila na jamaa, kwambia mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni. Fear the Lord. Fear the Lord. Vijana, tunaishi nyakati ambazo vijana wengi hawamheshimu Mungu. Tunaishi wakati ambapo vijana wakisikia habari ya ibada wanasema hiyo ni ibada ya kina tata na baba, si ndio? Nilienda sehemu fulani nikiwa kijana pia, vijana elimu zangu, yaani rika yangu, I was a little evangelist. Sasa mama wa boma na baba wa boma wamenikaribisha kama mhubiri wa Injili, mhubiri wa vitabu, sivyo? Lakini vijana rika yangu wakisema, nasikia tu wanasema wakikuja, kana unaona mgeni tata na baba ache. Na unajua wazazi walinileta ili na mimi nipate fursa niongee na vijana rika yangu, si ndio? Wakati huo sijaoa, jana mdogo tu miaka 23. Lakini rika zangu hao wanasema, maneno ya dini ni ukweli zi. Zi ni nini by the way? When do you expect to be religious? Ni wakati gani utafika vijana mumjue Mungu? Kama si wakati huu, panapo nafasi, ipo siku, ipo siku inakuja na utatafuta huyu Mungu.
Itakuwa vigumu. Kitabu fulani cha maandiko kinasema nyakati hizo eti vijana wazuri tena warembo watazimia kwa kiu cha kukosa kusikia neno la nani? Hivi ni mimi ninasoma? Kitabu cha Amosi kinazungumza hiyo kwamba tazama, njaa itakuja katika dunia. Si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa maji, bali itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikiliza maneno ya nani? Na vijana wengi, they do not have an association with the word of God. Kuna msemo unasema that there is too much religion in Africa, but its roots are only 1 inch. Sijui kama mnanipata. Mnanipata? Kuna msemo unasema kwamba Waafrika wanamjua sana Mungu. They sing praises. Lakini ikifika ile rooting kwa neno, hello, ukiwatikisa tu kidogo tu wanatoka na Emily Yons. Yamore. Emily Yons inamaanisha na mizizi yo. Because they are not deeply rooted in the word of who? God. Vijana wangu mnaonisikiliza na wazee na kina mama, let us take part in the growth, in having a fervent relationship with the Lord. Leo tumesoma, ni vile nilichelewa na mimi nilitaka niongezee, lakini wacha niongeze kutoka hapa. Sema wakati ambapo unajihusisha kujifunza neno la Mungu, ndipo na Roho wa Mungu anashuka na kando. Haleluya. Unafananishwa na mti ambao sasa umewekwa sehemu kuna maji. Hey, mti ambao una maji unanyauka kweli? Sasa neno ni kama linakupa yale maji ya uzima, lakini unapokuwa usomi neno la Mungu, be very sure you are as dry. Wewe ni ile hei imekaushwa, ina kitu, imekaa tu dry tu, unaonekana kwa mwili wewe ni mcha Mungu, lakini kwa akili na roho na mawazo Mungu yuko mbali, alikuacha miaka. Kuna kitabu kinaitwa Christian Service kimeandikwa na Ellen White, ukurasa wa 35. Soma kinasema hivi: Not every one Christian out of 20 whose names appear in the church register is ready to close the earthly history. Hii Kiingereza inaeleweka? Yaani aliangalia akachunguza kwa watu 20, haoni hata mmoja ambaye yuko tayari kufunga historia ya dunia kumpokea Bwana Yesu. Haleluya. So it is high time we reconcile our minds with the Lord. To reconcile, Kizungu tunasema kurepent, yeah? Kurepent, repent inakuja na jina la Kigiriki inamaanisha metanoia, metamorpho. So metamorpho inatumika shuleni. Uliwahi soma kitu kinaitwa metamorphosis, eh? Eti mwili unabadilika, unatoka kuwa yai, unageuka unakuwa, simuongee wale mlienda shule. Kayai inakuwa kalapa, sijui kapupa, alafu kanakuwa ka insect fulani. Unakumbuka ile mabadiliko? Inaitwa metamorphosis. So meta means change. Sasa kwa Biblia unapoandika repent inatumia neno metanoia. Change your mind and your lifestyle, the way you think, the way you live, so that those things you used to do, you do not do them anymore. Hallelujah. Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. There is a great change since I've been born again. Oh, there is a high wide change since I have been born. Oh, there is a high wide change I have been born, oh, there is a high msipoimba, since I have been born, there is a great change since I've been born again. Vijana, vijana wale mnaopenda Mungu kwa mdomo, lakini kwa matendo mko mbali, naomba mkumbushwe mchana wa siku ya leo kwamba kitu kinachoumiza mahusiano yetu sana ni yale mapuuza tuko nayo kwa neno la nani? I'm not a prophet, not a son of a prophet, but I can tell this for free. Any generation coming behind us is a better version of us. Sijui kama mnanielewa. Vijana wanaozaliwa baada yetu ni werevu kutuliko. Nina kakijana pale 11 months, hata akajajua kuongea, lakini nikiacha simu ninaona tu vile kanaikwaruza hiyo style, kanaikwaruza. So in the next few years katakuwa kajuaji ka internet sana, si ni ukweli? Lakini sisi ni wale tulizaliwa hata kukuwa na, nakumbuka ukoo alikufa, nikatumwa niende kuita watu wa ukoo kutoka Kericho, walikuwa wameenda kuchura majani chai. Nikaenda siku heche, nikaenda siku ngapi?
Mbili.
Kwanza ukifika huko hawana agency, anakuambia hey, kama yako yako, lakini mama kama mwana taiwe wako lai kala kwa hiyo. Mnanielewa? Lakini unakaa unakunywa uji kwa kwanza. Yaani mpaka tunakuja kupanda gari saa 11, hakuna haraka miaka hiyo yetu. Saa hii itakuchukua dakika ngapi kujua mtu alimwagiwa acid Nairobi? Hello? Kwani itakuchukua dakika ngapi kujua kitu kili hapa nyumbani huko India? Si tunajua vitu dakika hiyo hiyo. By the way, hata vile niko hapa, nyinyi mnaona mko Kiburanga. Itachukua dakika ngapi ulimwengu kujua Kiburanga nilihubiri? Si ni kufikia jioni? It's very possible. Kwa hiyo tunaingia kwa society ambayo kama ni elimu, samahani, wako mbele. Watu wanatumia artificial intelligence, vitu vinatendeka very fast, lakini wakati maarifa yanakuwa mengi, Danieli anasema maarifa yataongezeka, ndio ujuaji wa neno la Mungu pia unarudi. Do you know those people who think they are clever enough to control the world? They have shallow relationship with God. Na hiyo ndio vijana wetu tunataka mwende. Msahau Mungu wenu mchana. Let us grow in Christ. Let us have a fervent relationship with who? Christ. Napomaliza, niruhusu niseme yafuatayo. Kwa kawaida nikikaukiwa kwao, ninajua dakika zangu 35 za mwalimu zimeisha. Nipende niseme hivi, kinachoumiza vijana wetu wengi ni baada ya kusoma na kumaliza skuli, wanakuja hapa nje, hawataki waelekezwe. We do not have, thank you for being considerate. Mungu akubariki. Asante, ni maji nimepewa. Asante. Nilikuwa nasema, hello, tunapokuwa tumemaliza shule ama tumekuwa watu wakubwa kidogo, we think we are adults and therefore we know everything. Mimi kama saa hii nina miaka 45, bado ninasoma. Kila siku kitu nikisoma naona ni kipya kabisa, yaani mpaka natamani kukipenda, nikijue kabisa. Like the day I came here, mliniita kufundisha vijana sometime back, I think. Ndio nilikuja nikagundua kumbe YouTube inalipaga watu, sikuwahi jua. Sasa nilikuwa najiweka kwa mbele ya kamera, naogopa nitasema nini tena, lazima. Hello? That's how I started. So sijafika anywhere nonetheless, but I was eager to learn. That's what I mean, eh? So our mind should be eager to learn, but to learn good things. Hallelujah.
Amen.
Sasa mimi kitu nimeassess vile ninakaa mahali najificha maisha nikiangalia vijana wetu wengi, they lack knowledge on how to live a social life. Tumeendelea sana kwa kusoma. Ukiongea vijana hata English wako sawa. Ukiongea watoto kama ni masuala ya professionalism wako sawa. Lakini hakika shida tuko nayo mbele Wetu they are doing homosexuality. It is because they have lacked somebody to guide them. Our social mingling ni mbaya, ni mbovu. Tumejiwekea classes. Kuna wengine untouchables, akiguzwa tu hivi anafeki kufaint. Kuna katoto pale shule yangu ninapofunza, ukifanya kosa ukakwaruze, atacheza tu siku nzima, siku nzima. Mpaka siku nyingine nilisema kama ni kazi leo niko tayari kuacha, sababu huu ujinga umekithiri. Niletee hiyo ghasia hapa. That's how I called it. Ha? Mimi nikamranda viboko ra ra. Nikasema haya, dance tuone. No dancing, my friend, jamaa. Unajua sometimes you inakufikia hapa. Sasa una imagine huyu akiendelea hivi kesho tutaishi namna gani? We have a very uncooked society. Leta huyu jamaa kwanza, kama ndio iliandikwa tufungwe, tufungwe nayo. Lete hapa. Weka viboko vitatu vimesoma. Hello? The end of the mpaka nikaja kugundua bila maandiko amesema yadanganyi. Ukimnyima mtoto kiboko. Hello? Ndio unamharibu. The same same child mama yake amekuja juzi juzi. Amekwaruzwa na watoto mahali walikuwa anacheza, sasa anacheza hiyo hiyo reggae. Hello? Naambia mami, njoo tuelewane. Tuelewane nini? Kwa nataka kuona huyu mtoto ameharibu mtoto wangu. We don't do that in school. This is school. Ungeenda kwa police station utafuta mwizi hivyo, ningeambia polisi leta hiyo mwizi nimuonyeshe. Hebu behave. Hata mama anisikilize akatoka jumla. Hello? 3, 4, 5 days hata tumesahau. Na hata biashara kama hiyo imetokea. Nikasema sasa ili yule mama aje kwa ofisi yangu leo mpaka nirambe huyu mtoto viboko ndiye asikie ni mimi nimpe. Kumbe hata hakuna ugonjwa, ni kudekeza watoto inauma sana. It's very painful. Unanielewa? We are killing our society with our own hands. Sasa kina mama si wadharau, napenda sana. Unajua, nilikuwa naangalia mama fulani anaitwa Diana Daisy kwa internet jana YouTube. Alikuwa Jakarta, Indonesia. Alafu kuna statement nilisikia watu wa Jakarta wanasema they respect women very much. Haki hata Kenya tuna respect wanawake, si ni ukweli? Si wanawake tunawaheshimu, lakini vile tumewapa heshima, msituharibie watoto just because mlizaa. There are things we are seeing which is not good. Na mimi naambia watoto hata wa kwangu, hata mbele ya kamera I can say always, watoto ambao hawasikilizi baba yao au wana changamoto kubwa sana mbele, unless ni mama tu yuko, lakini baba yako yuko, alafu mnamsaidia hapo, alafu unakutana jikoni kivyenu, you are going nowhere and you do nothing. Labda mnafikiria naongea ni kugombana. No, that's real. Iko very biblical. Kama Rebeka angekuwa anabariki Yakobo, si angembariki achana na biashara ya kuiba urithi? Alielewa mzee ndiye ana baraka. Hata kama unaona ni mlevi, sikiliza hawa wazee wakingali. Swahili wanasema pang'ongapo jino pana pengo. Sawa sawa? Siku ataondoka ndio utajua what it really means, what it really implies. Vijana wetu sikilizeni na tii, ili kesho yako iwe salama. That is where we mess. Your friends can never tell you the truth. They will just hide the truth and in a velvet with an iron fist ndani. Huko ndani ni chuma, juu hapa ni mattress. Anakupiga ngumi, unafikiria anakupiga ngumi na mattress. Siku hiyo mattress itakuwa haipo, utasikia chuma inakupasua mifupa kweli kweli. So the only people can say the truth. Kama na wachungaji kanisani kuhubiri, wazazi wetu wanaongea ukweli kabisa. Sikilizeni hawa wazazi. Hata kama wewe unasoma unajua English nyingi, sikiliza mzazi anachokuelekeza, ameona mengi. By the way, a definition of a parent is the oldest person in the family. Hallelujah. Hata mimi nikiitwa baba kwa nyumba, wewe unafikiria mke wangu mkubwa kuniliko. Except in few cases. Nasikia, and by the way, mimi sifunzi family life, lakini wacha tuulize. Siku ile Mungu aliumba Adam na Hawa, hiyo ni by the way. By hivi Hawa alikuwa mkubwa kuliko Adam? Nani alikuja kwanza?
Kwanza? Adamu. Sawa, mnajua. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Wewe ukienda kuoa ama kuolewa, kama wewe ni muhoi, halo, unanielewa? Kama wewe ni muhoi, ila anaenda kuoa, make sure unayemuoa ni mdogo kwako, si ndio? Yes. Hii tabia mnaona watu wanajifanya hapa na uzungu mwingi na ujuaji mwingi, tunajua it's not necessary that way. Kijana wa 29 kwenda kuoa mwanamke wa 50 sijui ngapi, huo ni upuuzi, chapter 1 verse 1. Unaelewa? Kama kuna kitabu cha upuuzi, hapo ndio chapter 1 verse 1 imeanzia. Take great care, wacha kudanganywa. Let me tell you out of psychology. Msichana, mimi nikiwa form 4 mfano, mke wangu alikuwa class 8. Turudi tu hiyo miaka kwenda reverse. Hello? Nilipokuwa class 1 alikuwa wapi?
Hajazaliwa.
Yeah, hajazaliwa. That's the truth. Kuna kama keigo. Lakini kuja kwa nyumba uone vile ananipima akili. Yesu nilizaliwa mbele. Wanawake, they think ahead of men. That's the truth. So na hapa Mama Kemo ametulia, ni vile hawatatuambia. Hello? So if that be the case, I'm only giving a case, hello? And I had actually asked that that is by the way. Muichukulie, lakini ndivyo ilivyo na ni truth. If that be the case, itakuwaje wakati wewe kijana ni mdogo, umepata bonge la mwanamke ambalo limekuzidi miaka 5? Yeye tayari amekuzidi physically, ile chronological count, amekuzidi miaka 5. Na anafikiria miaka 5 mbele yako. Kwa hivyo anakuzidi miaka 10. Kitambo mfikie, hata ukuwe super intelligent, huyo atakuweka chini. And I'm talking to my young men. Usifurahishwe na sura, mtu hali sura akashiba. Hata mimi, I normally tell my children, nilioa mama yenu akiwa very beautiful. Lakini hakuna siku nimewahi mwambia lete sura tule. Kweli uongo? Hello? We have to be very, very serious. Maana nyinyi mnaona ni kucheka hapa na jamii huko nje inaoza. People are suffering out here. Mnaona kijana ameenda shule, ameenda university, anakuja, na kijana wa 24 years, ameenda akampata kasugar mummy pale, ako 29, 30 years, just because he thinks he's able to pay a dowry. Sasa anakuja hapa, "Daddy, this is the one, the love of my," uko kangu wapi? You get it? Let people go into relationships ambao wanaweza wakakuwa good friends. You cannot tell me una mama mkubwa huko. Sisemi wamama ni wabaya. Hata huo umama mkubwa, unajua she's been tried and she's been defeated and she wants to find a soft ground on you. That's uncouth. Hear my voice. Same case with my girls. There must be some lot of reasons. Unajua kuunda urafiki hautaki kuuliza watu, lakini ukitaka kuoa, hiyo ita watu. Ita watu kwanza wenye watakwambia ukweli ni wazazi. Tuko pamoja? Yes. Na kama wazazi hawatakwambia ukweli, ita wazee. Maana penye wazee haharibiki neno. Wazee will tell you nothing but the truth. We have seen things and issues. Lakini ukiita kina mama, tuko hapa, itaharibika tukiona. Haitachukua long. Bwana Yesu asifiwe. I'm not a politician. I'm only telling you what's the way they are. Unaelewana? Kwa hivyo vijana wetu, kuwa serious na maisha. Kusoma sawa, imetugharimu kuwapeleka skuli, correct? Lakini unajua kusoma ni one part. Kuna part nyingine yenye hauhitaji graduation, which is now making social life yako iwe nzuri. You can have a good vehicle, you can have a good home, correct? You can have everything good. Lakini hapo pakikuharibikia, you have nothing, my friend. You know, nobody dies alafu aulizwe ameacha gari ngapi nyuma. Hivi ama ni mimi naendaga matanga mwenyewe? Yaani ina maana nyinyi hamjaenda matanga. Hata kwa yule tu anaandika alikuwa na Mercedes Benz tano na gari Mimi na story buildings tano, hizo ndizo wanaandika. You are only remembered by the nature of legacy you have left behind. Na Bible ndivyo inasema. Bible haisemi blessed are those who have much. Inasema blessed is he who has many of them. Many ni gani hiyo? Watoto ako nao. Na Psalms 127, sisemi maneno yangu, verse 4 5 hapo kama hivi. Utaangalia heri yule ako nao. Sasa hao wameacha hao. Alafu sikia, nilisoma nyingine. Mbona maneno ni matamu. Nilisoma nyingine kwa is it Ecclesiastes. Sitaki kuwapa mafungu mengi ya wachanganya. Nasema haina haja uishi miaka 100, uzae hata watoto wengi pia, lakini siku ya kufa ukose maziko mazuri. Maandiko inasema afadhali mbwa, eh? Ama afadhali mimba iliyoharibika kuliko wewe. That's how the Bible says. So we have to be very considerate how we live. Na hiyo mimi inaniuma sana kama mimi, wachana kwamba kwanza kuwa Mkristo. Mimi inaniuma sana when I see people cheating on a one-to-one basis. Yaani kabisa unapata hata jamaa naamini kwamba nimeoa. Au hujaoa, hata ukiambiwa hapo hujaoa. Take great care. Take great care. Ukisikia watu wanaweka hati hati nyingi, ingawa kuna wale wanaitwaga mahasidi viwembe, eh? Kuna wengine hawataki kufanya mazuri. Sasa wakiona umebahatika vizuri wanasema ndio salama. Kama hao wako. Lakini sio mzazi wako atakwambia hivyo. Get it? Sio watu wale wanaokuombea Mungu wa kweli watakwambia hivyo. Sio mtu ambaye amesoma neno la Mungu amekomaa atakwambia hivyo. So you have to be very, very considerate how you make social friends out there. It matters a lot. It's not about kukuja tukakula, nikaona vile nilimpiga luku. Hello? Nikaona ana fit. Nobody fits in a day. Wengine ni vihoni, wengine ni vihoni. Wengine ni majambazi. Wamejidisguise. So take time to pray. Kitabu kinaitwa Adventist Home kinasema sana. By the way, huwa nawapatiaga assignment. Sasa nimemaliza nawapa assignment. Kuna kile kitabu kinaitwa Adventist, I think chapter number 11. Inazungumzia about home training. Hello? Kuna topic inaitwa home training. Wale mnapata muda, of course sio wote, najua kusoma sio kila mtu alijaliwa. Go and read it. Utagundua watu ambao hawako properly home trained. Hao ndio hata wanasumbua kwa ndoa sana. Wawe wasichana ndio wale utasikia mitaani unasema hizo ni tarare. Kwa sababu they were not thoroughly trained that girls can work and bring food to the table. Kwa nauliza watoto wangu, mama yenu ameajiriwa na mimi nimeajiriwa. Hivi akikula mshahara huo unaitwa kwa jina langu? Akitoka, alafu mimi nichukue ATM yake, hiyo imekuwa yangu. Ikiharibika iende kuundwa huko, ni mimi huyo nimeenda kuundiwa, ni mimi. But she's working. Na mimi nikifanya ni yeye. Haya, sisi tukipata ni nyinyi mmepata. You have to work for yours. So vijana, kama mnaelewa, kindly eleweni. Maombi langu kwamba Mungu atatusaidia tufikie malengo, siku moja tufikie upeo. Mnapokuwa likizo, jilindeni nafsi zenu. Hakikisha mko na afya ya hygienic. Kuna vijana wamekuja, hata yale mablanketi waliacha wakienda hayajaoshwa na bado ndio wanalalia. Very unfortunate. Osheni mablanketi, ventilate the house, let us live well, si ndio? Amka asubuhi, wacha kuamka kama yule mdudu chinsonono. Kuna mwingine tunaita huko chinsonono, unajua akitoka ardhini anaenda akiendaga. Na wewe ukitoka kwa kitanda, make that bed look good. Mambo basic. Fagia nyumba yenu mo. Panga viti vizuri ili hata mgeni akichoropoka tu akuje anapata boma iko in order. Na unajua hata kuoa na kuolewa is a silent market. Watu wanasema nilienda kwa Reverend nikaona arendoche muntu ahasi, kwa sababu ameona matunda mazuri. Sasa wewe ukikaa rogi na mdomo umechafuka, Hello? Hata kupiga mswaki ni shida. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wewe tubarikiwe kwa jina la Yesu. Msalabani
pako